Sasa bwana dalali, nikufuata wewe. Chasumbuka sana. Nilikuwa natafuta nyumba yenye vyumba viwili na ukumbi. Shanifahamu? Na mpaka muda huu sijafanikiwa. Naambiwa wewe ndo dalali mzuri sana wa mambo haya.
Wepotea sasa. Kama wewe shida ya nyumba, shida ya vyumba viwili na ukumbi, ndio shapata ela.
Na ukumbi.
Sasa mimi bwana na masharti yangu.
Masharti gani tena?
Kwanza kutoka hapa tulipo hakupeleka kwenye hiyo nyumba ndio kakagu. Kwanza unilipe 5,000 ya usumbufu au ya vocha. Umesikia?
Nakusikia vizuri sana, hakuna tatizo.
Hilo sharti langu namba moja.
Hakuna tatizo.
Halafu sharti langu jingine, tukienda huko kwenye nyumba, ukishafanikiwa kama kukagua nyumba kunaipenda vyumba, kuchukua vyumba viwili, haya. Kama kunaambiwa kila chumba, kama kunaambiwa kila mwezi ni 30,000, basi na mimi wanilipa 30,000 ya mwezi mmoja.
Hiyo haina shida.
Kama kunaambiwa mwezi laki, wanilipa laki yangu moja. Halafu tena utajua mwenyewe, ukilipa miezi 6, ukilipa mwaka, ukilipa miezi, utajua mwenyewe. Lakini kila nini pesa ya mwezi mmoja lazima unilipe.
Hakuna tatizo.
Bwana,
Hakuna tatizo.
tuondokeana hivi.
Hakuna tatizo.
Wajua mwenyewe Daudalali kazi. Wewe kunsumbuka kunzunguka, wanaambia mpaka kunchoka, nyumba hujaipata.
Sijaipata. Sasa hiyo nyumba bei gani?
Hiyo nyumba mwenyewe akodisha kwa mwezi 100,000. Maana hiyo nyumba ina vyumba vitatu, kimoja hakodishi.
Okay.
Kwa hiyo yeye akodisha yote kwa jumla, ukishakodi hivyo vyumba viwili, na maana matumizi ya humo ndani ya nyumba yote yako isipokuwa chumba kimoja tu mwenye kankasi kwa jao huku ndo mwenye huwa.
Sasa.
Sasa cha msingi hapa unipe pesa yangu ya usumbufu au ya vocha kama nilivyokuambia. Peleka.
Sasa. Na hiyo sumbufu kiasi gani?
Nishakwambia 5,000 sasa.
5.
Na ukinipa 10,000 20 si tatizo. Wajua mwenyewe unaona kuna hiyo na
Vipi change unayo?
kwa hiyo nataka nipa 5,000.
5,000 tu.
Hii pesa mpantia mfukoni change sina. Ila huko mbele tukishafika kwenye hiyo nyumba tutazinga change tena ngupe pesa 5,000.
Basi haina shida.
Lakini na vile vile ukifanikiwa ukiipenda hiyo nyumba kwanipa laki yangu moja kabisa.
Haina shida, si tatizo.
Ila hii 5,000 hii hairudi tena. Unisikia?
Nimekusikia vizuri sana.
Sasa bwana mkubwa sikiliza. Haya bwana, mimi nilikuwa kwenye nyumba ndio. Sawa. Najua ningekwambia ni hii tungezungumzana. Sasa nyumba ni hii kupeleka ukaikague urudi.
Basi haina shida, lakini unaona ni karibu sana, unataka 5,000 ya usumbufu. Hapo na hapo ndo nande shilingi 5,000.
Sasa kama rahisi wewe kwa wakati kwa pale kwajua kama kodishwa hii. Wewe ukijua wewe pale pale kukaa kitako tazama hii nyumba. Wewe kwajua kama kodishwa.
Bwana dalali, unaona hata huruma.
Hii ni 5,000 ya kufichua. Sasa nishakufichua kwamba hii nyumba yakodishwa. Hizi ni kazi zetu si na hizo tukajasho mpaka kufikia mimi kukwambia wewe kama hii nyumba yakodishwa, ujue kazi mpita mpaka mimi kujua kama yakodishwa hii. Sawa, wewe nenda kuangalia walipa mabilioni ya mapesa. Ati kwa jambo lilokuwa tamu mwenyewe. Sasa wewe nenda lala pale na hapa. Ushanisumbua. Cha msingi achana na hayo. Twende kule ukakague, utendaniwe, utizame vizuri. Ndio leo.
Naona hii nyumba haijanirizi, naona mazingira yaliyokuwepo hapa sio mazuri.
Sasa unataka mazingira gani?
Da.
Ha?
Nikisha kwa mwituni mwituni, hakuna nyumba nyingine.
Sasa kama unataka nyumba ya mjini, wewe ulikuwa utafute pesa zo ujenge yako huko mjini. Kumbe wewe wanihangaisha mie, kumbe una nyumba hiyo mfukoni uitakayo. Sawa?
Kwa hiyo mimi nenda zangu.
Kwenda zako vipi sasa? Kwa hiyo hii shilingi 5,000.
Nakugaia wewe, chukua hiyo.
Sasa wewe kama wewe utajulikana, wewe kama uko mjanja sasa ulikuwa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non, j'ai du mal à imaginer ce genre de trucs.
Oh, Mumu not too much.
Hein?
Sawa bosi wangu, pesa za miezi 6 ndio umeshanilipa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nyumba yangu ina masharti.
Masharti gani tena bosi wangu?
Naomba kwanza usafi uwe muhimu.
Hilo ondoa shaka bosi wangu.
La pili, pakitokea dosari ya aina yoyote, Basi usije ukachukua uamuzi wako wewe mwenyewe. Lazima tushirikiane.
Hilo ondoa shaka bosi.
Halafu jengine, usije ukaniletea watu ambao walikuwa hawaeleweki ndani ya nyumba hii.
Ah.
Ukanijazia watu humu, umekodi wewe kama wewe, uwe na familia yako ndogo basi.
Hilo ondoa shaka.
Umenisikia?
Nimekusikia vizuri sana.
Usije ukaniletea watu humo tena ikaja ikawa wengine pombe, wengine vinywaji vya ulevi, mistaki.
Ah. Hilo mimi siwezi, hilo siwezi nikafanya mimi. Ondoa hofu.
Si sawa kama ni hivyo, hakuna tatizo. Ah, vipi?
Oha.
Safi.
Vipi?
Safi.
Hakuna cha sasa. Bwana mkubwa wangu kafuata nini?
Vipi huyu?
Ah.
Mbona majibu yake haraka haraka bosi wangu? Maswali yale.
Hakuna majibu ya haraka haraka. Huyu nakuuliza ataka nini?
Huyu anataka chumba.
Kashalipa.
Kulipa tayari kashalipa.
Kashalipa. Bwana mkubwa, asubuhi sikuleta hapa kunaambia nyumba huitaki wewe, au sio wewe? Sio wewe ndio kuleta hapa asubuhi kanaambia hii nyumba huitaki haijakufaa wewe. Ha? Hata. Tena tukamanie mpo wengi. Bwana mimi na pesa yangu. Kanipa shilingi ngapi miezi 6? Ha?
Miezi 6 kalipa.
Bwana mpa laki yangu mimi.
Bwana dalali wewe sasa una tamaa rafiki yangu. Hapa pale na hapa rafiki yangu ni shilingi 5,000 usumbufu rafiki yangu.
Sasa kutoka pale mpaka hapa nakudai shilingi 5,000. Sasa wewe uliposumbuka huko uliponambia kusumbuka karibu wiki 2 wiki 3. Pefanikiwa. Wewe hapa na hapo kufanikiwa kuta 5,000 unaona kazi wewe.
Ikisha pia nataka 100,000 ya miezi 6, nikupe 100,000.
Bwana mkubwa, usinifanyie viroja. Mie kilichonikera kwamba asubuhi nakuonesha uniambia haikufai.
Ah.
Kumbe mwenye mpo wengi mjifanya wajanja ni. Mwenda une mwafuata dalali mkasema nataka kiwanja nyumba au nini, halafu tena mkajifanya hamvitaki mkarudi baadaye mkaenda mkafuata wenyewe kimya kimya mkamalizana.
Wala.
Kisa muona dalali mpumbavu, mpalaki yangu mimi.
Haya, kumewekwa 100,000 siku.
Unipi? Ah, nakwambia leo.
100,000 Asa masala kushika na mashati yani ni tena.
We! We baba.
Jamani, tusipigane hapa lakini.
Ugomvi hakuhusu.
Tusipigane hapa.
Ugo kashakupa pesa, kashakupa hajakupa.
Sawa ni vipi? Hapa pangu. Kashanipa pesa.
Basi wewe tuwapiga.
Hapa acheni jamani, tusipigane.
Bosi.
Kubwa.
Asa masala kwa tunachaniana mashati bwana.
Hatutaniani mashati, tutakachana na mashati hapa.
Nini bwana, hebu tulie tusipigane bwana hapa.
Hapa nakwambia huyu atakaondoka mgongo wazi hapa. Nakwambia kama mpa laki yangu moja. Bwana mkubwa, mpa laki yangu. Wanijua vizuri wanisikia.
Bosi ndio shilingi 5,000 kisha nataka 100,000.
Nakwambia mpa laki yangu moja mie.
Mpe pesa. Pesa kashakupa kisha
Akanipa sasa wewe pesa basi mpa yako wewe. Mpa hiyo na wewe.
nani?
Bwana mkubwa mpa.
Kwani umenileta wewe?
Asa masala kutiana na aibu ya nini tena?
Na kaja mwenyewe. Mimi nimemuona mwenyewe.
Huyu nakwambia nanileta mia. Bwana mkubwa asubuhi sikuleta hapa.
Le monde part en couille.
Huyu muulize asubuhi niseleta hapa. Huyu ajifanya mtoto wa mjini huyu.
Oya pale tunatiana na aibu tena tunapita hapo.
Hakuna aibu. Wewe.